Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo. Leo nataka nikufundishe na nikwambie kwamba yawezekana haujaokoka, lakini huu ni ujumbe kwako. Unapokuwa haujaokoka na haujampa Yesu Kristo maisha, ina maana mwili wako ni hekalu la shetani, mwili wako ni hekalu la adui, mwili wako adui anaweza kufanyia chochote, anaweza kuingiza chochote, anaweza kufanya chochote juu ya mwili wako rohoni hata mwilini, kwa sababu hauna namna ya kushinda. Ndio maana watu ambao hawajaokoka ukifuatilia vizuri maisha yao, tabia zao, mienendo yao ni nje kabisa na mapenzi ya Mungu. Sasa ule ujasiri wa kutenda dhambi, ule ujasiri wa kuishi maisha machafu, ule ujasiri wa kufanya vitu visivyofaa, ina maana ni ishara ya wazi kwamba hakuna Roho wa Mungu ndani yako. Roho wa Mungu anakupa hatia unapotaka kufanya kitu chochote kisichompendeza Mungu. Ndio maana unaweza ushangae wengi ambao hawajaokoka, asilimia kubwa ndotoni kwao kushinda vita ya kiroho ni kazi. Wokovu ninaozungumzia sio wa makanisani wa kusema mimi ni mlokole kwa sababu nasali kanisa fulani. Hapana. Kuna wengi wa hivyo lakini hawajaokoka bado. Kuokoka ni pamoja na kubadili matendo yako. Yaani dini safi sio nataka ni ile ya Yakobo 1:27, yaani kuacha dhambi, lakini pia na kuwasaidia wahitaji na kutembea katika utakatifu, katika neno na kubadilishwa na neno na kukubali Roho Mtakatifu akuongoze usiku na mchana. Kwa hiyo wengi leo wanateseka kwenye ulimwengu wa roho na wa mwili, mambo yao yamefungwa, giza linazidi kutanda, hakuna matokeo mazuri na kila wanachokifanya kinazuilika. Ni kwa sababu huwezi ukamshinda adui. Adui unayepambana naye, yeye yuko rohoni, unakuta ni mchawi na yeye anafanya kazi hiyo ya kishirikina, au ni roho za mizimu zenyewe kazi yake ni kuchinja, kuiba na kuharibu, au ni roho za ukoo. Kwa hiyo huwezi ukazishinda nje ya Kristo, nje ya kumpa Yesu maisha na kubali kubadilishwa na neno na kutembea katika utakatifu. Maandiko yanasema nafsi itendayo dhambi ni ya Ibilisi, Yohana wa kwanza 3:8. Lakini yule asiyetenda dhambi Ibilisi hamgusi, Yohana wa kwanza 5:18. Kwa hiyo leo kama unapitia ndoto mbaya, unapitia mashambulizi ya kiroho na ya kimwili na haujaokoka, unajichelewesha. Hauwezi ukamshinda shetani zaidi, utabe frustrated, utazidi kuumizwa, utazidi kuibiwa, utazidi kuonewa, utazidi kuwa mtumwa kiroho. Utashangaa ndotoni unachomwa sindano, ndotoni unaibiwa, ndotoni unaziniwa, ndotoni unaingia kwenye shimo, ndotoni uko na maiti, unalishwa nyama za watu, uko makaburini. Na wengi hapo ndipo wamepelekwa kwenye vyama vya kichawi au wamefunguliwa malango ya kichawi na bibi zao, babu zao na roho za mizimu. Sasa usipomgeukia Kristo ukawa kiumbe kipya, utazidi kumtumikia shetani. Kumbuka Yesu amekuja ili atusamehe dhambi. Bwana Yesu Kristo amekuja ili tumgeukie yeye, ili tuweze kumshinda shetani. Yesu Kristo ametokea ili tuweze kutembea katika njia takatifu itakayoweza kutupa uzima, maana katika shetani kuna hasara, kuna laana, kuna mikosi, na hauwezi ukashinda laana, mikosi, dhambi yako, hata dhambi za ukoo wako au laana za ukoo kama haujaokoka. Wengi ukifuatilia ambao hawajaokoka au wengi ambao sio wa Kristo, ambao hawataki kumpokea Kristo, ukifuatilia ulimwengu wao wa ndoto ni uchafu, uchafu, uchafu. Kwa wewe usipoamua leo kubadilisha mfumo wa maisha yako, utazidi kuwa mateka wa shetani, utazidi kuharibiwa maisha yako, baraka zako zitazidi kufungwa. Kila wakati utajikuta unarudishwa nyuma, kila mahali, kila sehemu na kila wakati, na mwisho wa mwisho hakuna utakakofika. Leo amua kumpokea Yesu Kristo, amua leo kuacha njia zako mbaya, maana maisha yako ya dhambi hayatokupeleka popote na hayatakusaidia chochote zaidi ya mwisho utapata majanga hapa duniani, lakini mwisho ni jehanamu ya moto. Amua leo kubadilisha mfumo wa maisha yako, amua leo kuwa kiumbe kipya. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili 5:17, maandiko yanasema tukiwa katika Kristo tumekuwa viumbe vipya, ya kale yamepita, ona sasa ni mapya.
Lakini pia ukifuatilia kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 11, tunajua tunapookoka yule Roho Mtakatifu aliyemfufua Yesu Kristo, aliyemfufua Lazaro, anaingia ndani yetu. Kwa hiyo anaweza kuuisha miili yetu iliyo katika hali ya uharibifu na kuharibiwa na shetani, ili tuanze kutembea katika nguvu. Wengi leo wanakimbilia miujiza, wanakimbilia makanisani, lakini hawataki kumpa Yesu maisha na hawataki kubadilishwa na neno. Unaishi bado kwenye maisha ya dhambi, lakini unajifanya umeokoka au unajifanya kwamba basi naenda kanisani kutafuta matokeo fulani. Lakini yule wa Kristo aliyekubali kubadilika na kutembea na Roho Mtakatifu, huyo ndiye wa Kristo. Asiye na Roho wa Mungu, huyo ni wa Ibilisi. Kwa hiyo geuka, badilika. Ulokole sio kwenda kanisani, ulokole sio kanisa. Ulokole ni moyo na maisha yako kuyabadilisha na kubadilishwa na neno na kukubali kutembea na Roho Mtakatifu, huku ukifanya mema na kuichukia dhambi na kuiacha. Wengi ni walokole feki, wengi wameonewa, wanaumizwa, wanateswa, si kwa sababu wao ingebidi iwe hivyo, lakini kwa sababu wamemkataa Yesu Kristo. Ukifuatilia kitabu cha Isaya 42 mstari wa 22, maandiko yanasema watu hawa ni watu waliotekwa, wamewekwa kwenye mashimo, wamewekwa kwenye magereza, wala hakuna mtu aokoaye. Bwana Yesu anauliza, lakini ni nani aliyewafunga watu hawa? Amesema ni Bwana mwenyewe amewafunga kwa sababu wamemkataa. Kwa hiyo leo amua kumkubali, amua kumgeukia, amua kuwa kiumbe kipya ili utoke kwenye laana ya Adamu ya asili, lakini pia utoke kwenye laana ya ukoo wako na utoke kwenye laana ya dhambi ulizozitenda wewe au wazazi wako walizozitenda. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Shalom.